As the whereabouts of some youth continue to remain a puzzle in the wake of alarming abductions in the country, the church has called out the government over the mysterious disappearances and demanded for action. Led by the Auxiliary Bishop of Nairobi, Bishop Simon Peter Kamoe, the church urged the government to carry out arrest in accordance with the law. At the same time, Bishop Kamoe pleaded with the youth to restrain from intolerable social media actions and instead criticize the government constructively. Speaking during the commissioning of new members of Catholic Men Association at St. Michael Church in Murera, Juja, the new bishop told Kenyans to consider remaining spirited as things might get better in the future.
Of course, they get involved in the immoral activities. No, that is not right. But lazima wakuwe we have to treat them mpaka wawe na matumaini.
Kila mwanakenya ako na njia yake ya maono na kusema kila kitu. Na si vizuri kwa sababu hiyo ni njia ya kufanya watu wakuwe na uoga wa kuongea kulingana na maoni yao ama vile wanajisikia.
Si nzuri, linatuweka hofu, linatuweka woga na si vizuri. Wacha watoto watoe maoni yao, ama pia watu wote, juu si watoto pekee, pia watu wazima wanatoa maoni.
Nataka niseme ya kwamba kwa maneno ya utekaji nyara wa vijana ni jambo la kusikitisha sana, kwa sababu kama wazazi tunawalea watoto wetu waajibike katika matendo yao.
And 5 people have died and 2